Hujambo ndugu mtazamaji wa chaneli yako pendwa ya HODM TV, tunasema Arts with Ethics. Kikubwa zaidi usisahau kusubscribe ili kuweza kupata taarifa zote za kiafya ambazo zitakuwa zinaendelea katika chaneli yako pendwa ya HODM TV. Leo tumekuandalia mada nzuri ambayo inahusu jinsi ya kuongezeka kwa kilo za mwili wa binadamu, yaani umri gani kilo zinakuwa zinaongezeka kwa kasi na umri gani inabidi kilo zisiongezeke wala zisipungue sana, na ni umri gani ambao kilo zinakuwa zinaongezeka taratibu, na kuna madhara gani ya kuongezeka kwa kilo kwa kasi au kuwa na kilo nyingi mwilini. Kwa mtoto mdogo ni kawaida kilo kuongezeka kwa kasi kutokana na kwamba kilo zinakuwa zinaongezeka kulingana na kwamba mtoto mdogo kunakuwa na cell division ambayo zinakuwa zina take place kwa haraka sana, na ukuaji unakuwa unafanyika kwa haraka sana, na ambapo kilo pia zinakuwa zinaongezeka kwa haraka sana. Lakini kadri mtoto anavyokuwa na kufika umri wa adulthood akibalehe na kuendelea hapo, kilo zinakuwa zinaanza kuongezeka taratibu taratibu, lakini kwa mwendelezo. Na mtu akifika umri wa miaka 20 na ngapi hadi kufika kwenye 30 na ngapi huko, kilo mara nyingi zinakuwa zinaongezeka taratibu sana, au kuna abnormalities ambazo zinaweza zikasababisha mtu akawa na kilo kubwa au akawa na kilo ndogo, lakini mara nyingi kwa watu wengi kilo zinakuwa zinaongezeka taratibu na kumaintain. Na pia binadamu akifika uzeeni, kilo mara nyingi zinakuwa zinapungua kulingana na kwamba seli nyingi zinakuwa zinakufa. Mtu akiwa na kilo nyingi, ina maana miguu ndo inakuwa inafanya kazi za kustahimili kilo ambazo zipo kwenye mwili wa juu, yani kukata kwenye tumbo kupanda juu. Maana miguu ndo egemeo la binadamu, unatembea kutumia miguu, unakimbia kutumia miguu. Kilo zikiongezeka sana, ina maana miguu pia inapata shida kustahimili zile kilo. Ndio maana watu wengi ukiwaona watu wanene wanakuwa na tatizo la miguu, miguu inakuwa inamuuma. Hata kama alikaa muda mrefu, akiinuka hivi miguu inauma, au akitaka kukimbia miguu inakuwa inamsumbua. Na pia ukiwa na kilo nyingi, hata kama matatizo ya miguu hayajajitokeza kwa muda huo, yanakuja kujitokeza baadaye katika umri wa uzee, unakuta miguu inaanza kukusumbua, au ukifika umri wa miaka 40 kuendelea, miguu inaanza kukusumbua kulingana na kwamba kilo zilikuwa ni nyingi mwilini mwako, mwili ulikuwa na kilo nyingi ambapo zilipelekea miguu kupata matatizo. Kwa mazoezi kwa vijana ni vitu vya muhimu sana, na uhakikishe kwamba una maintain uzito wa mwili ili kuweza kuepuka madhara ambayo yanaweza kusababisha matatizo ya miguu. Fanya mazoezi na usifanye mazoezi ya mwili wa juu tu, hapana. Mazoezi na ya miguu pia yanatakiwa, maana kuna vijana wengi unakuta anaenda gym, anainua tu vyuma, anajaa kwa huku juu, lakini miguu inakuwa ni weak. Fanya pia ruka kamba, fanya mazoezi, vichula, squat, ili miguu iweze kuwa strong na uweze kumaintain afya ya mwili wako, maana afya ni mtaji. Tunasema Arts with Ethics. Endelea kufuatilia chaneli yako pendwa ya HODM TV kwa kusubscribe. Tukutane katika session ijayo. Asante ndugu mtazamaji.